Kwa majina naitwa Sara Busilia. Mimi ni mwanafunzi wa STAR. Tumefunga shule kwa ajili ya ugonjwa huu wa corona. Nitaelezea kwa yale machache ambayo najua kuhusu ugonjwa huu. Najua kuwa ugonjwa huu ni kirusi ambacho mpaka sasa hakina dawa na hakijatafutiwa dawa. Kuepukana na ugonjwa huu kwa kunawa mikono kwa kutumia maji safi na sabuni au kunawa kwa zile dawa za sanitizer. Na pia kuepukana na hili gonjwa kutokaa katika misongamano ya watu wengi na kukaa kama mita 1 na mwenzako. Mimi na miaka 9. Kama sasa hivi, kama kabla ya ugonjwa huu kabla hujatokea, muda kama huu nilikuwa kama nacheza pale nje. Nilikuwa nacheza na wenzangu waliokuja pale kuendesha baiskeli na mambo mengine. Asubuhi nikiamka, naenda kuoga, napiga mswaki na kisha naanza kufanya usafi wa nyumba. Nikishafanya usafi, ikifika saa 3 au saa 4 tunakunywa chai, saa 5 naenda kucheza. Ikifika saa 6 naenda kufanya zile kazi zangu za get ready. Nikishafanya zile kazi zangu, nikifanya mpaka saa 7 nashuka chini, naenda kula chakula, narudi tena nikumalizia kazi zangu mpaka saa 10. Nikishashuka pale naenda kucheza kidogo kama dakika 10 au 15, alafu narudi ndani, naenda kuangalia TV na kujifurahisha mambo mengine ndani. Mimi kwangu huwa natumia mfumo huu wa Corona Season Schools kuwasiliana na mwalimu au kujikumbusha yale mambo niliyosoma shuleni kule, na huku bado wanazidi kufundishika mwenyewe kwa kusoma kwa kufuatilia huu mfumo. Wakati unaendelea kusoma, naendelea kusoma, napata vitu zaidi ambavyo wenzangu hata watakuwepo nyumbani hawafanyi kitu chochote, ni kucheza tu nje, ila mimi huwa najifunza vitu zaidi ambavyo mwalimu hata bado hajatuelekeza. Comfortable nao kwa kutumia na kusoma, nasoma najifunza vitu zaidi ambavyo hata mimi sijawahi kujifunza. Maanake nikijifunza huku, nikienda shuleni mwalimu akiwa anaanza topic nyingine ambayo bado hatujajifunza, huwa najibu kidogo kwa vile vitu ambavyo najifunza katika mfumo huu. Nikishajifunza pale, basi mwalimu anakuwa pale anasema kama hujaelewa unauliza swali, anafundisha vizuri kwa undani zaidi. Kwa hiyo naendelea kuelewa zaidi.
Naitwa Madam Jessica Msambatavangu, ni mmiliki au mjasiriamali mwekezaji kwenye masuala ya elimu.
Corona Season School ni kitu gani?
Yeah. Corona Season School ni shule ambayo tumeanzisha msimu huu wa corona ambapo shule nyingine zote zimefungwa. Kwa hiyo tulichokifanya, tumehamisha shule ile ya kawaida ambayo ingekuwa kwenye majengo tumeileta kwenye online. Kwa hiyo kila kitu shule yote sasa itakuwa kwenye simu. Kwa hiyo masomo yote yapo kwenye simu kutokana na syllabus za Tanzania kwa mtoto wa nursery, kwa mtoto wa primary na mtoto wa sekondari. Kwa hiyo mtoto wako anaweza akasoma kwenye mtandao, akajibu maswali kwenye mtandao, akafundishwa na mwalimu, akamuuliza swali mwalimu kupitia mtandao, lakini pia akasaishiwa maswali au zoezi lolote alilofanya kupitia mtandao. Hiyo ndio Corona Season School.
Na ni nini kinahitajika sana ili mtoto aweze kusoma kwenye hii Corona Season School?
Ya, cha msingi sana ni kwanza uwe na uwezo wa kupata kitu cha kutumia kwa kutumia internet. Kwa mfano tunasema simu ya mkononi unaweza kutumia kwa internet, kompyuta inaweza kutumika kwa internet, kuna kitu kinaitwa iPad unaweza kutumia kwa internet. Kwa kama mtoto ana kompyuta ukamwekea mle, ukamnunulia bando au ukamwekea muda, zile tunasema kifurushi, anaweza akasoma shule. Hicho ni kitu cha kwanza kinahitajika. Lakini kitu cha pili ni vizuri mtoto akawa na daftari lake pia akawa na peni yake, kwa sababu akishasoma pale lazima achukue notes kidogo kidogo. Unajua unapojifunza kuchukua notes pia ni kusoma. Kwa hiyo awe na daftari lake, awe na peni yake, anachukua, anasikiliza, anachukua. Lakini pia aweze kufanya maswali.
Kwa hiyo pia inatakiwa pia kama anaweza akaandika yale maswali sawa, anaweza akaandika kwenye daftari lake akayafanya, lakini pale pale kwenye mfumo, kwa sababu yale maswali mengine ni ya kuchagua, anaweza akafanya akajibu maswali, pamoja na kwamba atafanya, yani atajibu kwenye mfumo, lakini lazima afanye. Kwa mfano hesabu ukiambiwa 250 jumlisha 250, mtoto hawezi kubuni tu akajaza jibu pale, jibu ni B. Lazima awe na daftari afanye kwanza, apate kwamba jibu litakuwa ni 500, lakini afuate process zile zile za kujumlisha, afu ajaze jibu. Kwa hiyo mwishoni akiandika finish, ameshamaliza ile zoezi, itamsaishia. Kwa hiyo atapata majibu yake, amepata mangapi, amekosa mangapi. Hicho ni kitu cha muhimu, lakini pia uelewa ni kitu cha muhimu pia. Lazima aelewe jinsi ya kutumia mfumo. Kama tulivyosema, kwanza kabisa unaandika www.coronaseasonschools, www.coronaseasonschools.com. Ukiingia Google ukiuliza hivyo itakupeleka moja kwa moja kwenye page ambayo inaonyesha masomo yote, imeandikwa primary level na masomo yote secondary level masomo yake, O level masomo yake na A level masomo yake. Kwa hiyo pale mtoto atakachofanya atabofya somo lolote lile. Kwa akibofya somo lolote litafungua. Likifungua litampeleka sehemu atakuta imeonyesha blue fulani hivi, imeandikwa primary level plan. Atabonya tena pale. Kwa sababu hataweza kuruhusiwa kuendelea mpaka alipie ile 20,000 kama ni mtoto wa shule ya msingi au nursery, lakini 30,000 kama ni mtoto wa sekondari, O level yani form 1 mpaka 4, lakini form 5 na 6 watalipa 40,000. Hiyo ni ada ya kwa mwezi. Kwa akilipa inamruhusu kusoma masomo yote, kujibu maswali, kukutana na mwalimu, kuulizana mle mle kwenye mtandao. Kwa hiyo akiingia pale atapata, akishabonya hapo primary level plan, itamuingiza sehemu ambayo atajisajili sasa. Jina lake la kwanza na la pili, ataingiza mji anaotoka, ataingiza shule anayotoka, ataingiza email yake, ataingiza namba ya simu. Kwa hiyo namba ya simu anaweza kutumia mzazi, email nayo akatengeneza akatumia tu ya mzazi, alafu akaja kule mwishoni tena akabofya, ikamruhusu, itampeleka namna ya kulipa malipo. Pale kwenye malipo pia ataingiza namba fulani, unaona eh? Yaani utalipa tu kwa M-Pesa, yenyewe itakuelekeza kama ulipe kwa M-Pesa au Tigo Pesa. Zile namba tulizonazo pale ni Tigo, lakini unaweza kutumia mtandao wote kulipa. Mara ya kwanza, akishaingia mara ya kwanza ina activate kwa mwezi mzima.
Kwa mwezi mzima.
Kwa hiyo akishalipa tu mara moja, maana yake itakwenda mpaka mwezi mzima automatic. Ikimaliza siku yake mwezi ukiisha, na yenyewe itakata. Kwa hiyo akitaka kuingia kwa mwezi mwingine, na maana itabidi arenew tena, alipe tena. Watoto wa chekechea tumewapa kipaumbele, lakini sio wale wadogo sana, kuanzia labda miaka 5 mpaka 6. Na wale wengine waliochelewa kama miaka 7, hata wa miaka 4 wale wajanja wajanja. Kwa sababu watoto wa chekechea kwenye ule mfumo haina complication sana. Yeye hafanyi maswali sijui mpaka aandike finish ijibu. Yeye chekechea akifungua tu, unajua wao masomo yao yalivyo. Yaani hata kwenye shule kitabu chake ndo kama daftari lake. Kwa hiyo unakuta pale akifungua moja kwa moja atamletea picha, inamwandika, inamwekea mstari aandike labda pale ni nini. Sehemu nyingine naweza kumwambia labda kwa mfano ni herufi hizi. Imewekwa dotted herufi, letters ziko zina dot dot. Kwa hiyo anatakiwa aifuatishe ile dot dot achore. Kwa hata yeye unamtafutia kitabu chake cha chekechea cha kawaida kabisa. Ukishamtafutia kitabu chake cha chekechea, kwa sababu hata yale tuliyomuingizia pale mengi ni yale ambayo yako kwenye kitabu. Kwa hiyo akiangalia pale atakuwa anafuatisha tu kwenye daftari lake, anaandika vile vile, anafuatisha. Na yeye jibu lake linajazwa pale pale. Kwa hiyo yeye jibu lake haendi tena kule kwamba kuna mazoezi, maswali yameulizwa peke yake, afu ajibu, hapana. Kwa sababu ya level yake. Yeye level yake anaona picha, andika hii ni table, anaandika tu pale chini table. Kwa hiyo wewe unaangalia kama kakosea kuandika ile table chini kabisa ya yale nani. Yaani yeye pale pale kwenye swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, labda mpaka la 10. Chini yake kuna majibu yote ya yale ambayo yatakiwa ajaze pale juu. Kwa hiyo imekuwa ni rafiki kwa mtoto, kwa sababu mtoto hataenda sana, haingii sana kama wanavyoingia wale wengine mpaka kwenye swali peke yake ajibu peke yake. Yeye anajibu pale pale na maswali yake yako pale pale chini. Kwa hiyo atakuwa anatazamia tu hapa, kama nimekosea anarudia tena. Lakini kuanzia la tatu wana mazoezi. Kwa hiyo anaingia moja kwa moja kwenye mfumo, inamsaishia. Hata wala pili kuna maswali mengine wanaingia kwenye mfumo. Inawezekana tu. Ila na wao kwa sababu tumefuata syllabus ya Tanzania. Kwa hiyo hatujawapa vitu vigumu, ni vile vile ambavyo walitakiwa wavisome. Mfumo upo kwa lugha ya picha. Kwanza ukifungua kwa mfano pale peji ya kwanza tu inakuonyesha kibox cha blue na somo limeandikwa pale. Ile ni kama picha. Kwa hiyo iko kote.
Unapokwenda moja kwa moja kwa maandishi, panapohitajika maandishi utatumia maandishi ambayo yameandikwa. Kwa mfano kama ni notes, notes zimeandikwa kwa maandishi, lakini kuna notes ambazo zinatakiwa kuwa na picha. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano pale inakwambia labda uchole ramani ya Tanzania. Kwa hiyo ramani ni kitu gani? Ita define kwa maandishi, lakini inakuletea mchoro wa ramani ya Tanzania, inakuwepo iko pale. Kama ni watoto hao wa chekechea, kwa mfano kiti, bed, labda giraffe, sijui anajifunza animals, unakuta zile picha za animals zote ziko pale. Kwa hiyo both, kuna picha, kuna maandishi, lakini kuna video. Video ndio hizo tunazosema. Kuna video zingine za kuupload, yani ambazo tayari mwalimu amefundishwa. Kwa hiyo mtoto anaweza kuupload muda wote kwamba mwalimu hapa alifundisha topic gani? Aha, amefundisha classification. Aha. Kwa hiyo anaiupload. Kama anataka kusoma ile classification haijui vizuri, atabinya kwenye ile. Kwa hiyo itamletea mwalimu anafundisha kabisa ile topic ya classification.